Ujambo mpenzi mtazamaji wa Rofina TV na karibu tena siku ya leo. Tumekutana na mheshimiwa ambaye mwite Janet Muthoni Ouko, kiongozi ambaye ni wa Nyanza na pia ni wa Mount Kenya. Tumekuja leo kukutana na yeye na nakwambia tegea usibanduke, karibu tena. Mtazamaji wa Rofina TV, tumekuja leo kwa ofisi ya mheshimiwa mwite Janet Muthoni Ouko. Tungetaka kusikiza mengi kuhusiana na yeye mwenyewe, atuambie ni nani na anapanga nini, na ni mwanasiasa na ni mwanaharakati. Kwake tu habari mheshimiwa.
Niko salama.
Kwa majina naitwa MC Delix. Leo tumekutembelea kidogo wana Rofina TV kukuuliza maswali mbili tatu ili kwa ule mtazamaji wa Rofina TV aweze kuelewa. Swali la kwanza tuambiwe ni nani, kwa ule mtazamaji akuelewe ni nani kwanza.
Asante sana MC Delix, nashukuru. Na kwa mtazamaji, jina langu ni Janet Muthoni Ouko kama vile ambavyo Delix amesema, na mimi ni mke kwanza kabisa, na mimi ni mama, mimi ni mwanaharakati sana sana wa masuala ya elimu, na mimi pia ni professional. Wakati wa sasa mimi ndio nimeshikilia hapa kama CEC wa Education, Youth, Sports, Gender, Social Services na Sports.
Na kabla tuendelee kwa mjadala ya leo tu, kwa maswali za leo samani. There is this question yenye imekuwa kwenye gazeti, kwenye radio leo. Inasemekana kuwa wengi sana wanawake wale mko kwenye siasa, kwa ulingo siasa, kidogo muheshimu nyumba zenu na muheshimu familia zenu. Mkishaingia kwenye siasa, ukishapata hicho kiti kidogo watu mnakuwa vichwa ngumu kwa wanaume zenu. Na umeona ile kitu ilifanyika weekend na tutaongelea nini, lakini mwenyewe uko hii Kenya unaielewa. Ungependa kuongelea nini? Ni ukweli ama sio kweli?
Niseme kwamba mimi kwangu, kama mtu binafsi na kama mwanamke ambaye ni kiongozi katika taifa hili letu la Kenya, ni mambo ya kughadhabisha sana. Na mimi kwangu naweza yaita mambo ya kipuzi na mambo ambayo yamepitwa na wakati. Eti kwamba unataka kuangalia mwanamke na umpime kulingana na jinsi ambavyo ni mke mwema nyumbani, ilhali tunajua nyadhifa ambazo tunatafuta. Kwa mfano, ukiwa mtu ni MP, ukiwa ni senator, ukiwa unatafuta kuwa gavana ama hata kuwa MCA, Constitution iko na threshold ya qualifications ambazo unatakana kukuwa nazo kama Mkenya, si kama mwanamke. Hakuna qualifications za mke na hakuna qualifications za mume. Kwa hivyo ningependa sana, ningeomba sana society inapotupima na kutoka kwenye mizani sisi kama viongozi, isizingatie mambo ambayo yamepitwa na wakati. Mambo ya familia ni ya kwa kila mtu katika familia, kila sisi wote. Mimi nimeolewa na ninajua uzito wa familia na ninajua wakati mwingi usikuwe haraka sana kusema mke ndiye mbaya. Saa zingine huyu mume wake ndiye hata ndiye tabu. Kwa hivyo tukiweka hizi vigezo na tuseme kwamba tutakupima kama wewe ni kiongozi mzuri kulingana na vile ambavyo unakaa pale kwa nyumba, tutakuwa tumeanguka kabisa na tutakuwa tunaekelea wanawake majukumu mazito mazito kabisa. Mbona tusiwapime waume kulingana na jinsi ambavyo wao ni wazuri pale katika manyumba zetu? Tunawajua hao wanasiasa wengi, tunawajua. Mmoja wanapatikana na wasichana wadogo wadogo huko. Je, mbona tusiwapime tuseme wewe hujatosha, manake wewe unaharibu watoto wetu? Mbona tusipime waume kulingana na hiyo? Why are we putting so much high standards kwa wanawake na hizo standards hatuziwekei kwa wanaume? Mimi ninasema kulingana na vile ambavyo tumepiga hatua mingi sana katika kuhakikisha kwamba wanawake wamewezeshwa ili pia wao wakuwe na ile confidence ya kujitokeza katika ulingo wa siasa. Maanake jinsi kile ambapo tunaangalia ni nani ambaye ataweza kuchangia zaidi, ni nani ambaye ako na solution ya matatizo ambayo yanaikumba familia.
So mheshimiwa, turudi tu kwa swala nyeti ya kwamba kidogo ulikuwa hapa kwenye City Hall na tunajua ilikuwa na malumbano sana. Tulikuwa na governor yule alienda na sasa hivi ni kama ina governor. Lakini so, kwa ile uongozi ilikuwa kwanza, jambo la kwanza tunakumbuka uli resign. Nini ilifanya uka resign kwanza? Kwa yule tu mtazamaji wa Rofina TV aweze kuelewa.
Naam, nafikiri katika human resource management ya kila kampuni kuna ile resignation. Kama unasikia kwamba maybe haujaridhika ama kama uko na mambo mengine ambayo ungependa kwenda kufanya, nafikiri resignation is a polite way, I mean, ya kusema kwamba ningependa kutoa hiyo nafasi kwa mtu mwingine na ili mimi ni ende nifanye mambo mengine. Nadhani kwa wakati ule mimi sikuweza kabisa kusikizana na aliyekuwa boss wangu, manake kulikuwa na mambo mengi sana, na mimi vile ambavyo nilianza kujiintroduce niseme mimi ni mke na mimi ni mama na mimi ni mwanaharakati na mimi ni professional, niko na heshima yangu.
Sauti ya Mkenya.
Na ni lazima kama wewe ni sauti ya Mkenya, ni lazima ukue sauti ya Mkenya wa kikweli. Na ninafurahi sana because I was vindicated. Manake siku ya leo yeye sio gavana. Wakati mimi mwenyewe nilipiga filimbi na nikasema hapana, Haiwezekani kwamba mambo ya Nairobi yakawa yanaendeshwa hivi. Nikasema hapana, mimi ningependa kujitoa, manake kwanza kabisa kero kubwa lilikuwa ni kwamba yule ni gavana ambaye haezi heshimu wanawake kabisa kabisa kabisa. Wewe huwezi kuwa wewe ndiwe bosi wangu, kisha unaponipigia simu ni matusi nini. Mimi ni mtu ambaye ninajiheshimu. Nakwambia tafuta mtu ambaye anaweza fanya hivyo. Manake si ndoa, ni kazi tu ambayo umeniajiri na kazi yenyewe iko na terms of reference. Tulikuwa tufanye hivi, tulikuwa tuwasiliane kwenye email, tulikuwa tuwasiliane kwenye barua, tulikuwa tukipigiana simu, iwe ni simu ambayo iko na heshima aina yake fulani. Lakini wakati hilo linakosa, lazima mimi ningejiondoa.
So swali la pili tu, kuna wakati nilikuwa nasikia watu wakilalamika ile wakati kabla uresign bursary zilikuwa na shida. Kwa yule tu mtazamaji, ungependa kumwambia shida ilikuwa ni na hizo bursary zilikuwa zinapeanwa, zile zilikuwa zinasambazwa?
Ile shida hakukuwahi kuwa na shida ya bursaries Nairobi. Shida yenye ilikuwa ni gavana ambaye alikuwa. Manake wewe umejua unapoweka mwizi mahali, yeye anafikiri kila mtu ni mwizi, kuiba kama yeye.
Mwizi.
Hakuna neno lingine alikuwa anatoa kwa mdomo ila mwizi, cartel, corrupt, DCI, polisi. Yaani hiyo ndio ilikuwa operating environment yake. Manake tunamjua, tunajua mahali alitoka, alitoka Shimo la Tewa. So yeye ako na hiyo background. Kwa hivyo kwa kila kitu, na ikakuwa shughuli zote zote, hata approval za building Nairobi hii zilisimama. Manake yeye anataka kujua umeiba nini, umeiba nini, yani ni kama mtu ambaye alikuwa na mashetani fulani ambayo alikuwa anamsumbua. Kwamba ukishika hii nataka kuangalia ni ngapi. Hakukuwa na shida kabisa, na hakuna pesa za Nairobi zilipotea. Na kama pesa za Nairobi zilipotea, saa hizi tumeona yeye mwenyewe amefunguliwa mashtaka kwa sababu ya mambo ambayo yeye mwenyewe aliyafanya. Mbona hakuna watu wengine ambao walifunguliwa mashtaka? Kwa sababu County Assembly ya Nairobi iko na viongozi 85.
So unamaanisha kidogo zile bursary zilikuwa na shida wakati alikuwa kiongozi hapa?
Manake ni kutaka kutu confuse, kwa sababu hakuwa anataka kupeana bursaries.
Zilikuwa zina
Huo ndio ukweli wa mambo. Na hakupeana, na hiyo ni jambo ya kwanza ambayo ilimpeleka nyumbani. Manake wewe unachukua milioni 500 ambayo imetengewa watoto maskini wa Nairobi, wewe unatumia kufanya mambo yako. Wewe kwa sababu utapata cut hapa, wewe unalipa garbage kwa sababu hapo utapata cut. Watoto wa Nairobi wakae nyumbani wasisome. Ndio maana wewe unataka kuweka basari, kuna wezi, kuna nini, ndio utoe watu katika basari, ndio hiyo pesa uende ufanyie mambo mengine. Lakini mshahara ni hapa tu duniani. Alibanduliwa kwenye mamlaka.
Tukiachana na governor, kwa upande wako record of working, what have you done so far kwa mambo na masuala ya ECD?
Niseme kwamba wakati mimi niliingia kama wa kushikilia hii sekta ya education, nilipata ECD Nairobi ikiwa na watoto 13,000 peke yake. Manake huo wakati kuingia ECD ya public hapa Nairobi ulikuwa ulipe hata shilingi 15,000 hata shilingi 10,000. Lakini nilipoingia, manake mimi kwa maisha yangu, kazi ambayo nimefanya sana, niko na uzoefu sana wa kutengeneza mikakati ya elimu. Mimi kwa wakati mmoja nilikuwa board member wa Global Partnership for Education. Mipangilio mingi ya elimu katika hii nchi yetu ya Kenya mimi nimeshiriki katika task forces nationally, nimeshiriki katika kuandika the Basic Education Act. Kwa hivyo niko na a lot of experience and exposure kuhusu jinsi ambavyo policy ya elimu inafaa kuwa. Wakati nilikuja hapa nikaweza kufanya utafiti, nikauliza uliza, nikajua kile ambacho kinafanya watoto wetu wakuwe wachache katika ECD za government ni zile pesa. Maanake mzazi anapoenda pale anaitishwa 10,000, hana, kwa hivyo anaenda kwa zile za private, hizi chekechea private ambazo maybe unaitishwa 2,000, 3,000. Kwa hivyo mimi kitu cha kwanza ambacho nilifanya, nilihakikisha kwamba hayo malipo yote katika ECD za Nairobi ni free.
Nimetolewa.
Wakati naongea hivi, hata mtazamaji yeyote ambaye ananiona ambaye amelipa chochote katika ECD zetu elfu, I mean we have 235 ECD centers.
Na ukiongelea mambo na kulipa tu kidogo nikurudishe nyuma kwa ile mtaa yenye mimi naishi, kumekuwa na hata si fununu, nimekuwa nikiona hata kwenye mtandao wazazi wakilalamika kuwa ukitaka kuingiza mtoto kwa hizi shule za kanjo kidogo unaitishwa pesa hata kama ni nursery ama wapi.
No.
Kwa upande wako wewe, hiyo malalamisho umeisikia mahali popote wanaitishwa pesa?
Nimesikia na nimejaribu sana kuintervene, lakini kulingana na katiba yetu ni kwamba shule za msingi kutoka darasa la kwanza hadi la nane na tena form 1 hadi form 4 Imesimamiwa na serikali kuu. Sisi kama county government tumesimamia tu chekechea ambayo ni miaka 2 pale PP1 na PP2. Hapo ukiniuliza maswali ya hapo, mimi nitaweza kukujibu. Nimehakikisha kwamba mwananchi wa Nairobi halipishwi chochote kupeleka mtoto wake pale.
Na kama analipishwa, ungependa kumwambia ripoti kwenye ofisi yako?
Asiripoti hapa. Huko nje ya hiyo shule kuna kibao kinasema usilipishwe hapa. This is a free ECD center, do not pay anything. Should you be charged, kuna namba hapo.
Piga.
Apige simu aseme analipishwa pesa ngapi na ni pesa za nini. Sisi tumefanya kazi yetu. Lazima tunapata pale national government hawajafanya kazi yao. Na ni jambo la kuudhi sana. Nimeongea hata na RD, tumewasilisha malalamishi mpaka kwa waziri wa elimu. Maanake huwezi kuingia form 1, I mean standard 1 bila 10,000 kwa mashule zile. Hata hapa Kasarani, hapa Murema Primary School ndio uingishe mtoto ni lazima pesa, ni lazima desk, ni lazima mambo mengi sana. Kwa hiyo unapata kwamba maafisa wa national government hawajaajibika katika kuhakikisha kwamba kipengee cha 53 cha katiba yetu ambacho kinampa mtoto, kila mtoto haki ya kielimu bila malipo na elimu ambayo basic education.
Kidogo kidogo mheshimiwa, kuna wakati nimejaribu kuongea na principal fulani wa shule, akaniambia serikali huwa inaahidi masomo ya bure, inaongea mengi sana kwenye televisheni, kwenye vyombo za habari kila mahali, lakini kuhakikisha wamedeliver kidogo pesa hiyo huwa haiwafikii. Ungependa kubaliana nao ma principal kweli?
Mimi sikubaliani na hao. Manake mambo mengi ambayo yanatukumba sisi, the many things that are affecting us as a society. Sisi hupenda kurushia pesa matatizo yetu, lakini sio matatizo yote yanafaa kurushiwa pesa. Matatizo mengine yanafaa tu policy peke yake, na matatizo mengine yanafaa implementation ya policies ambazo ziko. Kwa mfano, hebu nikuulize aje, ni haki kweli kwamba mwalimu akuandikie karatasi refu kutoka juu mpaka chini akwambie uniform ni 22,000? Hapana. Kwani wewe ni mwanajeshi waenda kupigana vita ama unaenda kufanya nini shule? Shule unahitaji tu shati na skirt ama na longi na socks na viatu na sweta. Hizo ndizo vitu ambazo unahitaji. Na tulisoma, si ati watu wameanza kusoma leo. Sisi tulisoma na haya ndio maisha ambayo tulisoma nayo. Sisi tulikuwa tunavaa picket, unavaa bluma na unavaa t-shirt na rubbers. Unaenda, lakini leo imekuwa ni kwamba ni lazima uvae tracksuits, mko na uniform za weekend za nini za nini. Inakuwa ni kwamba mzazi amewekelewa mzigo mzito zaidi. Hebu nikuulize, sasa hivi ukitaka kwenda St. George's Girls ambayo iko nyuma yetu hapa, ni lazima uniform ununue ya 27,000 Kenya shillings, na hautanunua popote. Kuna duka pale Donholm, unatumwa duka pale Donholm, eti hapo ndipo utaenda kununua uniform. Kama wewe ni mzazi ambaye anatoka Kakamega kwa mfano, hakungekuwa na tailor ambaye anajua kushona ile skirt yenye inavaliwa pale St. George's. Wewe huwezi enda Gikomba ununue shati ya white kama hii yenye nimevaa, shati ya white ununue 200, uende uoshe na maji na Omo upige pasi. Lakini ukienda kununua pale Donholm, one shirt is 900 shillings ambayo mzazi angenunua shilingi 200. Ni utapeli, ni utapeli na utepetevu on the part of the Ministry of Education. Mbona wamekataa kuregulate? Hebu nikuulize, hiyo tai yenye umevaa ni lazima iuzwe 400, shilingi 400.
Hapana.
Wazazi wanateseka, wazazi wanaumia. Unapoketi hivi na kuandika list na unakuta unaenda pale shule wamejenga mpaka chumba cha kuuzia hizo uniforms. That tells you it's a profitable business for somebody.
It's a cartel.
It's a cartel. But the ministry should know, when you're making profit for somebody else, please know there is a family that has not afforded to take their child to school because of those encumbrances and because of those levies that you as a Ministry of Education has refused to regulate. I look forward to the day where mtoto ameitwa shule. Sisi tulisoma, tulikuwa tunaitwa shule. Baba yangu ana receive barua ambayo imeandikwa ndio uende Naivasha Girls unahitajika skirt ya brown A shape. Tulisoma, unaambiwa skirt ya brown A shape, unawekewa kitambaa hapo. Sasa wewe unaenda pale kwa duka, the local tailor. Lakini sasa wame make sure kwamba hata local tailor hana biashara tena, kwa sababu lazima utoke huko ukuje hapa Nairobi School Outfitters ndio ununue uniform pale. So tumeua the local industry. Yet minister akisimama ku address TV anasema tupeleke watoto wetu TVET, tuwapeleke wapi? Tutawapeleka TVET waende washone wapi? Kwa sababu hata biashara za kushona nyinyi mmenyang'anya, mmepea watu wachache. Mbona waziri akiulizwa leo ni kwa nini wazazi wanashurutishwa kununua very expensive uniforms kwa mashule, ni sababu gani anatoa? Uniform is just for identification.
Wanadanganya eti ni quality. Quality achana nayo. Mzazi anunue leo, ikiisha kesho atanunua ingine. Wewe wacha kujifanya wewe ndio uko na haja sana na mtoto wangu kuliko mimi mwenyewe, na mimi ndio mzazi wa mtoto. No, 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 no. It is business and it is very unfortunate. Nikueleze, mattress ni lazima uende ununue shule. Shida yako ni gani? Hata kama nitachoka kubeba, hata kama nitaiekelea kwa mabega nilete, shida yako ni gani? Mbona unaniuzia mattress shule na unaongeza hiyo mattress 400 juu? You know, for many people, na nimeishi kusema hivi kwa watu wengi, ni kwamba wewe unapoona shilingi 400 ni kidogo kwako, there is a family who in a whole week they don't see 400 shillings. There is a family that doesn't see 400 shillings. Kwa hivyo wewe, when you're making a decision and thinking 400 is little money, please think again. Manake mahali ambapo tumefika, mimi nimeona, kwa sababu mimi wakati mashule zinafunguliwa, this office is unbearable. Huwezi kaa kwa hiyo ofisi. Wakenya wanaumia, na ukweli ni kwamba Wizara ya Elimu ni lazima iwajibike kwa maneno ya vitabu na kwa maneno ya uniform. Wewe wachana na mtoto, wacha kuitisha mtoto viatu vipya. Kama zenye alisoma nazo class 8 anaweza enda nazo form 1, what is your problem? Wewe unajali nini? Eti mnaweka watu pale, lazima mtoto aingie shule na kiatu ya Toughees ya kutoka Bata.
Lakini
Mbona? Why? Why are we doing all this to children?
so mheshimiwa, kando tu na hayo mambo na masuala za Nairobi, wewe mwenyewe inasemekana ulikuwa kidogo ulikuwa active sana Nairobi, na tunakumbuka ulikuwa umewania kiti ya mwakilishi wa wanawake Nairobi, Women Rep. Ile ilifanyika na ulikuwa active sana, na siku hizi wanasema umenyamaza sana. Kwa yule mtazamaji tu ungependa kumwambia sasa hivi unashughulika na nini apart from hii kazi unachapa ya account?
Niseme sasa kwa wakati huu mimi ningependa kufanya kazi yangu kwa bidii sana, na hivyo ndivyo nafanya kwa bidii sana, kwa sababu wakati utafika.
So na kitu vizuri inamaanisha unaenda kuwania kiti ya ubunge Kasarani
Kile kitu najua ni kwamba nitawania kiti cha uongozi katika kaunti yetu ya Nairobi.
ya Nairobi.
Kwa wakati huu ninachapa kazi yangu, wakati ukifika na umewadia, sio mbali sana, mimi nitakuwa mmoja wa wale ambao watawania viti katika kaunti yetu ya Nairobi.
So kwa mtazamo wangu tu unakubali ile wito unaitwa na wananchi kutoka Kasarani?
Unajua wakati uko mwanasiasa, uko maanake siwezi mimi nilianza siasa nikiwa university. Nilikuwa secretary general wa union, ambaye mimi ndio nilikuwa msichana wa kwanza katika nchi yetu ya Kenya kukuwa the first woman secretary general in the public universities. Play field. Wanawake sasa saa hizi ndio wafikie kiwango cha wanaume, itahitaji muda na policies ambazo zitaruhusu wanawake.